Muislamu mwenye mashaka kwamba Yesu alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Na kwa taarifa yako Muislamu, usipoamini kwamba Yesu alikuwa nabii wa Mungu, hata kama unamwamini Muhammad kwa 800%, wewe umetoka katika Uislamu na ukifa unakwenda motoni. Narudia tena hicho kipande. Yaani ikitokea wewe unamwamini Muhammad, unaswali swala tano, unafunga Ramadhani, unakwenda hija, unaamini kila ibada, zaka na sadaka unatoa, lakini nafsi yako ikaamini kwamba Isa si mtume wa Mungu, wallahi zaka zako, sala zako, wewe na kuni za motoni. Yani wewe utakwenda motoni bila ya mjadala, kwa sababu umeacha kuamini katika nguzo miongoni mwa nguzo za imani za kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Katika nguzo sita za imani, moja ni kuamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Na ukimtoa Isa, nguzo hii ya imani imeondoka, na ukikosa imani, Uislamu umekutoka automatically, mtu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya Waislamu tuamini mitume na manabii waliopita. Na ndiyo maana Waislamu tunapoisoma Biblia, tunaisoma Biblia kwa lengo la kujifunza, ili kutambua kwamba Mungu alisema nini katika maandiko hayo yanayotupa nguvu, yanayotupa hope, yanayotupa matumaini kwamba Uislamu tulionayo ni dini sahihi. Na wallahi Waislamu tunasoma kwa kutafakari, hatusomi kwa upinzani. Na ndiyo maana Waislamu tunapoisoma Biblia tunaweza kuona hili ni la Mungu, hili ni la manabii, hili ni la watu. Tunaweza kuyatambua matatu hayo kwa sababu tunasoma kile kilichoandikwa na kukitafakari, huku tukikompea kitabu kitakatifu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, ambayo imefanywa kuwa ndiyo dictionary ya kuifasiri Biblia juu ya mapungufu na makosa yaliyofanywa na binadamu kwa lengo la kuwapoteza watu. Sasa leo nataka niseme kitu kidogo kabla Bwana Mungi hajafanya dua. Leo nataka nizungumzie utabiri wa Nabii Isa ndani ya vitabu vya kale kwa ufupi sana. Kuna watu amini utabiri wa Mtume Muhammad ndani ya vitabu vya kale kwa ufupi sana. Kuna baadhi ya watu huwa wanaamini Muhammad hajatabiriwa ndani ya kitabu kinaitwa Biblia. Na pengine hii ndio inawafanya baadhi ya watu wasiukubali, wasiupende wala kuufuata Uislamu. Na haya yanafanywa na viongozi kwa malengo maalum, kudefend, kuhakikisha kwamba watu hawaujui Uislamu ipasavyo, wasije wakaufuata. Lakini nataka nikuhakikishie wewe unisikiliza na kuangalia, Biblia imemtabiri Nabii Muhammad maeneo mengi. Sio tu Muhammad, Biblia imetabiri hata mama yake Muhammad imemtabiri. Na hapa nataka nitoe maelezo mafupi. Kuna tofauti ya utabiri na tofauti ya ukamilifu. Utabiri ni kuzungumzia jambo litakalo, past it, I mean future tense au future, jambo litakalokuja baadaye. Ni maneno au lugha au sentensi zitakazozungumzia jambo litakalokuja. Tofauti na ukamilifu, jambo linapozungumzwa kwa wakati ule. Kwa mfano, nimekusomeeni aya ya Mathayo sura ya 2 aya ya 6, na nimekusomeeni aya ya kitabu cha Mika sura ya 5 mstari wa 2. Aya hizo mbili zimemtabiri Nabii Isa, lakini Nabii Isa alikuwa hajazaliwa, lakini zinaelezea ujio wake, na tuliuthibitisha ujio wake baada ya maneno yaliyotamkwa katika aya hizo mbili kutimia kwa vitendo. Nabii Muhammad kabla hajaja, kitabu kilichokuwa duniani kilikuwa kinaitwa Injili, na nabii aliyekuwa anaongoza alikuwa anaitwa Yesu.
Ndiyo maana ukisoma katika Marko 1:14-15, ukisoma katika kitabu cha Biblia, kitabu cha Marko sura ya 14 mstari wa 15, kuna kitu utajifunza. Naomba wewe unayenisikiliza tusome kwa pamoja ili uone maajabu ya Mwenyezi Mungu katika aya hiyo. 1:14-15, samahani, Marko 1:14-15. Ukisoma katika Marko, baada ya Yohana kutiwa gerezani, mstari wa 14 huo, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Mstari wa 15, kisha akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Tubuni kuiamini Injili. Kwa hiyo Nabii Isa kitabu alicholetewa nacho duniani ni kitabu cha Injili. Qur'ani sura ya 5 aya 46, Mwenyezi Mungu anasema, na tukawafuatishia mitume hao Isa mwana wa Maryam tuliyemtuma kwa wana wa Israeli na tukampa kitabu Injili. Qur'ani sura ya 5 aya 46, Mungu anamtaja Yesu na anataja kitabu cha Injili. Hii ni kuonyesha Waislamu tunamwamini nabii huyu. Hii ni kuonyesha mafundisho haya Waislamu tunayakubali. Injili Waislamu tunaiamini. Na ndiyo maana nikasema usipoamini katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, usipoamini katika maneno ya Mwenyezi Mungu, wewe unakuwa mtu wa motoni. Sasa leo nikasema nifundishe jambo kidogo, na inshallah nitafundisha utabiri ama ujio wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tutasoma kitabu cha Ufunuo, kitabu ambacho Yohana wa Zebedayo ndo mwanafunzi namba 1 wa Bwana Yesu kama unavyomuona Dik Muhammad. Katika wale maswahaba wakubwa wa Isa, Yohana wa Zebedayo ndo alikuwa namba 1 wao, alikuwa mwandani wake, alikuwa mkaribu wake. Na Yohana wa Zebedayo ndio swahaba wa Yesu alioishi umri mrefu kuliko wote. Aliishi umri wa miaka 108 na alifia jela Patmo. Tangu mwaka 96 alifungwa mpaka anafariki dunia. Alifungwa katika jela inaitwa Patmo, sasa hivi ndiyo kisiwa cha Cyprus au nchi ya Cyprus, ambayo hii ilikuwa jela kuu ya taifa la Warumi. Kama unavyoona leo Marekani, jela yao kubwa miongoni mwa jela yao ni Guantanamo. Sijui naeleweka vizuri haya maneno? Naeleweka vizuri? Kwa hiyo Bwana Yohana alifungwa hapa jela. Akiwa jela, Mwenyezi Mungu akawa anawafariji watu ambao wanaishi baada ya Isa na misukosuko itakayowapata. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 aya nambari 1 mpaka aya nambari 6. Nitazisoma, nitaweka maelezo, kisha nitakatisha mazungumzo, tutafanya dua. Kesho nitakuja mapema niifundishe mada hii kwa kina, tuseme inshallah. Andiko linasema Ufunuo sura 12, Ufunuo Yohana 12 aya nambari 1. Na ishara kuonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, hali ya kuwa ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka mkubwa mwekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake ana vilemba 7. Na mkia wake ulikokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka, samahani kidogo, na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Naye akazaa mtoto mwanamme, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Mtoto wake liwa hata mbinguni na kwa kiti chake cha enzi. Aya ya 6. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambako ana mahala palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa siku 1260. Haya ndo maneno nataka kuyafundisha kesho. Tuseme inshallah. Wewe Muislamu, njoo usome kitu cha ziada. Njoo ujifunze. Maandiko haya yana mambo mengi, ni aya 6 tu, lakini ni mada inaweza kutuchukua siku nzima. Nitafanya summarize ili kuhakikisha naleta elimu inayokutosheleza na utakayoibeba kulingana na uwezo wako na kumbukumbu. Cha kwanza, aya hii inaonyesha ishara kuu ilionekana mbinguni. Kuna mwanamke alikuwa amevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, alafu juu yake alikuwa na taji ya nyota 12. Kwanza tunatakiwa tujue mwanamke huyu ni mwanamke gani aliyekuja baada ya Yesu, ambaye alivikwa jua chini ya kakanyaga mwezi na alikuwa na taji ya nyota 12. Jua ni nini? Mwezi ni nini? Nyota 12 ni nini? Kwa mujibu wa Biblia tutakuja kujifunza, tuseme inshallah. Naye alikuwa na mimba, hali akilia na utungu, akiumwa katika kuzaa. Kwa nini huyu mwanamke alikuwa anataka kuzaa? Ikaonekana ishara nyingine, na tazama joka kubwa. Joka lilikuwa jekundu, lilikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake ana vilemba 7. Huyu joka ni nani? Hivi vichwa 7 ni vipi? Hizi pembe 10 ni zipi? Na vilemba 7 ni vitu gani? Na mkia wake ulikokota theluthi ya nyota za mbinguni, ukaziangusha chini katika nchi. Na yule mwanamke na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke, ili atakapozaa tu amle mtoto wake. Huyu joka ni nani? Kwa nini anataka kula mtoto wa huyu mwanamke na lengo lake ni nini? Aya 5 inasema, naye akazaa mtoto mwanamume atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Kwanza tunatakiwa tujue huyu mtoto wa kiume ni nani, fimbo ya chuma ni nini, mataifa atakayoyachunga ni yepi? Ni Gentiles ama nations? Lazima hapa kuna kitu tujifunze katika aya hii. Inasema naye akachukuliwa hata mbinguni katika kiti chake cha enzi. Huyu mtoto wa kiume aliyepelekwa mbinguni kwenye kiti chake cha enzi, kiti chake cha enzi ni gani? Alipelekwa wakati gani? Aya 6 inasema yule mwanamke akakimbilia nyikani ambako ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili alishwe huko kwa siku 1260. Mwanamke huyu tutasema ni mwanamke gani? Kwa nini alikwenda nyikani? Alikaa hapo vipi? Briefing tu, mama wa Mtume Muhammad baada ya kumzaa Mtume akiwa na umri usiozidi miaka 4, mamake mzazi alifariki dunia, na hapo akawa amekwenda kuzikwa ambako amewekwa na Mungu alishwe huko kwa siku 1260. Siku 1260 kibibilia ndio zipi? Na baada ya siku hizo kitatokea kitu gani? Tutafundisha kesho biidhnillahi karim, tuje tujifunze hapa, tuseme inshallah. Baada ya maelezo haya, niitumie fursa hii kufanya agizo la imamu.